Kulikuwa kuna serikali, kulikuwa kuna mkuu wa wilaya, kulikuwa kuna waziri wa afya, lakini pia tulikuwa tunaye mtu ambaye ni mkuu wa muhimili mmojawapo kati ya mihimili yetu mitatu, Mheshimiwa Tulia Ackson. Diamond amesema challenge na yani zile changamoto ambazo zinakuta wasanii kwenye industry. Ameelezea na ame explain kwamba mziki sasa umekuwa ni biashara, mziki unaajiri watu wengi. Amesema nini kinawakuta na amesema hayo yote wakiwa BASATA wako pale, kwamba nini wanatakiwa kufanya ili watu wengi wawe kama yeye. So this is different. Kumkuta msanii mkubwa anasema wasanii wadogo wafanye nini ili wawe kama yeye, na changamoto ambazo yeye aliwahi kuzikuta ila alipambana nazo akafika pale, na wasanii wadogo wanatakiwa wapambane nazo wafike pale alipo yeye, ila amesema wasikutane na mambo yale zile walls alizokutana nazo yeye zisiwasumbue, wamfikie kiurahisi. Amesema serikali inatakiwa kuwasaidia kwenye nini. Kwa hiyo ni kitu cha tofauti sana. Mimi nadhani Diamond ni mmoja kati ya wasanii wachache sana ambao wanaweza kusema ukweli kuhusu industry, kwa sababu Diamond ni mfano wa watu wachache ambao sisi tunawatumia kama wapeperushaji wa bendera ya taifa letu. Lakini anawaambia wasanii wadogo fanyeni hivi, na anaiambia serikali wasaidieni wasanii wadogo ili waweze kuwa kama yeye. That is a very good thing ambayo nimeiona kwa Diamond usiku wa leo.
Leo hii kuna msanii awe ni msanii mdogo labda pengine anatamani kufanya album yake, anatamani kuwa na wasanii wakubwa ambaye msanii watu waweze kumuona pale na hii Diamond Platnumz alichokifanya kwa Barnaba.
Yeah.
Barnaba ni legend sasa, hakuna Barnaba.
Yeah, sure.
Kwa mtu kama Vunja Bei, ni kitu gani ambacho pengine mtu akaja naye akuelewa jinsi gani kwamba anaweza akafanya album yake na wewe uwe kama mmoja wa wasanii wadogo katika Tanzania, utaangalia nini zaidi kwake, lakini pia ni kitu gani ambacho utaangalia?
Sasa okay, hapa bado tunarudi kwenye speech ya Diamond. Diamond amesema challenges ambazo wawekezaji wanakutana nazo kwenye kuinvest kwenye mziki wa wasanii wa Kitanzania. Amesema kwamba kuna wasanii, kuna makampuni ya kimataifa yanatamani kuja Tanzania, ila yakichukua sheria yetu, ile act tulionayo kwenye kazi za sanaa, wakisoma wanagundua kwamba hawako safe kuinvest Tanzania. Kwa hiyo wanaenda, ametaja kabisa, amesema Mauritius. Wanaenda Mauritius, wanawasainisha wasanii huko. Kwa hiyo chochote kikitokea kinaenda kusolviwa huko. Kuna issue ya jurisdiction kwamba unapofanya issue kwenye mipaka hiyo na kesi ama issue yoyote ya kisheria, litigations zitafanyikiwa kwenye mipaka hiyo. Kwa hiyo sasa mimi nadhani ni muda ambao serikali inataka kuangalia sanaa zaidi, kwamba wawekezaji wanakuja Tanzania wanatamani kuwekeza kwa wasanii, lakini sheria tulizonazo haziwalindi wawekezaji. Mimi nimejaribu kuwekeza kwenye muziki, nimewekeza kwenye wasanii kadhaa, nimeangalia the way muziki unalipa. Muziki unahitaji pesa nyingi, muziki unahitaji support ya serikali pia, na muziki pia unahitaji muda. Sasa kama wawekezaji waliopo ndani hawataki kuwekeza kwenye wasanii wetu tulionao hapa, hatuwezi kuwa na wasanii wakubwa, kwa sababu hata pia ulipaji wa muziki, kwa sababu mtu unafanya project unaangalia ROI, return on investment itakuwaje, kwamba mimi nikiingiza pesa, pesa yangu itarudi lini? Sasa kutokana na sheria zetu labda, au kutokana na soko letu labda, wasanii wengi, wawekezaji wengi wanavunjika moyo. Kwa hiyo kwa yaliyoyasema Diamond kwenye speech yake, nadhani inaweza kuwa funzo pia kwa wawekezaji, kwa wasanii na kwa serikali kwa pamoja, kwa sababu huyu ndio mtu anayefanya vizuri. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba tujifunze kupitia yeye na tusikilize yale anayoyasema afu tuyafanyie kazi.
Okay, tumeona kuna wasanii wengi wameshirikishwa katika albamu hiyo hapo. Je, ni msanii gani ambaye ulitamani kumsikia katika hiyo albamu lakini kwa bahati mbaya hakuwepo?
Mimi nitamani kumsikia Alikiba. Nilijua kwamba Alikiba atakuwa mmoja kati ya wasanii walioshiriki kwenye album. Sasa kwa sababu nimesikiza nyimbo kama 10 au 12, sijajua hizo sita zilizobaki kama Alikiba yupo. Ningemsikiza Alikiba zaidi.
Alikiba by the way yupo ndani.
Yeah. Lakini haikuwepo hapo. Sijamsikia. Kwa hiyo nilitamani kumsikia. Kama yupo nitamsikia kwenye my YouTube na platform zingine ambazo kuna digital platform zingine nitamsikiza. Lakini nilitamani sana kumsikia yeye zaidi kwa sababu yeye ni mmoja kati ya wasanii ambao tunaamini ndio legends wa Tanzania kwa sasa, akiwepo Barnaba. Yeah.
Vunja Bei, tutoke kidogo kwenye sanaa. Leo mtani Leo Simba anaingia dimbani, anakwenda kufungua mlango wa ligi.
Wewe umeenda kwenye mambo ya sports.
Tunamaliza tu.
Simba huwa inashinda siku zote.
Kwa hiyo matarajio yako ni yapi katika mchezo wa leo?
Kikawaida what I know, nikiongea kama mshabiki. Unajua tatizo huwa mnaniuliza mimi kama kiongozi wa Simba. Mimi sio kiongozi wa Simba. Mimi ni mdhamini. Kwa hiyo mimi ni kwenye swali linalohusiana na Simba najibu kama mshabiki na najibu kama mmoja kati ya watu ambao wanaipenda klabu ya Simba. Mimi nachojua ni kwamba maandalizi yaliyopo kwa mechi zinazoanza kuanzia sasa ni makubwa sana. Na moja kati ya klabu ambazo Afrika Mashariki zimefanya usajili mzuri saizi, Simba ni ya kwanza. Kwa hiyo unapoongelea swala zima la kufanya vizuri, mimi naamini Simba itafanya vizuri kwa klabu nyingine yoyote Tanzania. Mimi naamini Simba kwa sasa ndio ina asilimia nyingi ya kuongoza kwenye ligi kwa sababu imesajili vizuri, imeleta kocha mzuri, uongozi wetu ni madhubuti, lakini pia mpira ni fedha. Simba ndio klabu ina budget kubwa na ndio yenye income kubwa. Source of income za Simba ni kubwa kuliko klabu nyingine yoyote, hiyo iko wazi. Kwa hiyo nadhani ni kocha pamoja na uongozi wetu ambao uko chini ya mwenyekiti wetu Try Again Salim, wanatakiwa kucheza draft vizuri tu. Simba nambari 1. Kwa hiyo unaponiuliza kwenye mechi ndogo wanaenda kukutana nao kama hii sio game ambayo tunatakiwa kutumia nguvu nyingi kujibu. Watashinda. Uhakika ni mkubwa sana, watashinda. Yeah.
Na pia vipi kuhusiana na income ambayo imeshaingia sasa hivi kwenye jezi mpya hizi za Simba?
Unamaanisha nini sasa?
Maana jezi ilichelewa kidogo na mashabiki walichelewa kuzipata zile jezi, wakasema kwamba income yake sio kama mara kwanza the way ulivyotengeneza zikaja, lakini kwa sasa hivi imechelewa zile jezi, wakasema kwamba income yake inakuwa haipo vizuri. Vipi kwa asilimia sasa hivi hasara?
Mimi sijawahi kusema kwamba income haiko vizuri. What I said before ni kwamba jezi zinakuja kwa batch. Kutokana na kwamba tulivyobadilisha mdhamini kutoka mdhamini wa zamani kuja M-Bet, ni kwamba ilitokea changamoto kwa sababu huwezi kupata mdhamini mpya at the same time ukawai. Mkataba huo unachukua muda mrefu. Mkataba ni wa 26 billion. Kwa hiyo ucheleweshwaji wa kuconfirm mdhamini, mdhamini akipatikana akasaini mkataba, ndio pale sasa ambapo klabu inasema sasa Vunja Bei kwenye jezi yetu mpya andika mdhamini mpya. Kama utaandika M-Bet, utaandika Big Too Much Money, au sio? Utaandika G Modo, utaandika tulieni basi Ashpapi, unaandika kile ambacho umeambiwa na klabu. Kwa mimi nilichokuwa nasubiri kuambiwa na klabu ni mdhamini ni nani. Kwa hiyo nikaambiwa mdhamini M-Bet, lakini nimeambiwa kidogo kwa kuchelewa. Kwa hiyo sasa tumepata mdhamini mkubwa, ametoa pesa nyingi sana, 26 billion. Haijawahi kutokea mkataba wa aina hiyo Afrika Mashariki. Kwa hiyo mimi nilifurahi na nimesherehekea kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo sasa hii ndio imetufanya tumechelewa kutengeneza jezi. Jezi haitengenezwi siku tatu. Ile jezi watu wanavaa wanasema sasa Vunja Bei amepiga quality ambayo inastahili. Unajua problem tulionayo sisi ni kwamba watu wakivaa jezi inauzwa 35,000 wanaamini kwamba jezi ina quality kidogo. No, si hatuweki faida kubwa. Jezi zote hata Ulaya, US, wapi, watu wengi wanatengeneza jezi upande huu wa Asia. Kama usipotengeneza Uturuki, utatengeneza China. Ukichelewa kidogo ndio utasogea hizi pande za juu juu kidogo za Ulaya, ambapo na sisi jezi yetu imetengenezwa Athens. Athens ndio wamedesign jezi, wametengeneza material, wamefanya vitu vingi, ila tulienda Uturuki kwenda kuangalia the way tunaweza kufanya sewing, yani kushona. Kwa bado Athens ndio waliofanya vitu vingi. Jezi yetu sasa hizi ukiangalia ni tofauti na jezi ya zamani. Jezi ya zamani tunaweza China kwa 100%. Lakini jezi ya sasa hizi imeguswa Europe na Waturuki wameiongezea vitu. Sasa ukirudi kwenye income, jezi yetu kwenye kuuza sio tatizo. Tatizo limekuja ni kwamba jezi imechelewa kwenye production. Production inachukua muda mrefu. Tumemaliza production, jezi ziko pale, tuna sensa, tuna World Cup na tulikuwa tuna uchaguzi Kenya. Kwa hiyo maana kusafirisha saizi ndege kwenda kule kwa wenzetu zinaenda kidogo, sio kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo ndio maana zinakuja mdogo mdogo, lakini nadhani ndani ya 2 weeks tutakuwa tuna jezi zote.
Hamna mwana Simba atakosa jezi.
Lakini kuna vilabu ambavyo pia ulikuwa uingia ubia navyo kutengeneza jezi kama Prison kama sikosei.
Yes, bado wapo. Bado wapo. Tunaendelea kutengenezea na saizi tuna vilabu vingine vipya vitatu kama sio vinne ambavyo nadhani tutatambulisha kwamba tumeweza kufanya navyo kazi.
Na pia ukipewa dili na Young Africans kutengeneza jezi vipi? Utakubali?
Sasa kupewa dili is another issue. Kukubali na kukataa pia is another issue. Biashara ni kitu very wide. Japo mkataba wangu wa Simba una vifungu vingi. Kwa hiyo nikirudi kwenye vifungu ndaangalia kama naruhusiwa kufanya mkataba na hizi timu ambazo ni kubwa kama labda Azam, Yanga, zile timu kubwa kubwa zile ndaangalia kama zimekaa sawa tunafanya. Kama mkataba wangu nilio sign before nilijilimit, sitafanya nao.
Na pia ushapata labda dili la kutengeneza jezi nje ya nchi, vilabu vya kama Kenya, Uganda na
Nimeshafanya Kenya, Zambia na Malawi, tayari tushakubaliana nao, na moja kati ya clubs ambazo naamini nitafanya nao, lakini tunasubiri ni Kaizer Chiefs na TP Mazembe. Nikienda Kaizer Chiefs na TP Mazembe, mkubwa wetafuta baa yoyote, kaa agiza vinywaji, bili atalipa Vunja Bei. Asanteni kwa ku ni interview.
Okay, thank you.